Pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika, pambazuko la Afrika.
Togwa,
Ndio.
hivi we unafurahia haya matendo ambayo anayoyafanya Dulazi?
Ah, wapi? Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Dulazi mizimu imemkataa. Sisi wanaimaya tumemkataa. Pambazuko imemkataa. Dulazi uchi sisi hatutaki.
Sawa, vizuri sana. Sasa mimi nakuomba uende ukahamasishe vijana wote wapinge huu utawala, kwa sababu utawala haufai.
Dulazi hakupaswa kuwa chifu katika ardhi ya Pambazuko. Hivyo basi nitafanya liwezekanalo ili tumpindue Dulazi.
Itakuwa vizuri sana ukifanya hivyo.
Haiwezekani akatunyanyasa kama hivi. Ardhi yetu wanapambazuko na sisi. Kwa nini tusiishi kwa furaha? Ye ni nani? Kwa hiyo mimi nakuahidi tatizo lako limeisha. Sawa,
Sawa, basi mimi ninakwenda, lakini zingatia hilo jukumu ambalo nimekupatia.
nuru ikuangazie. Kwisha hiyo maisha.
Nimeipenda hii. Mnahitaji kuwa wakakamavu zaidi hapa. Hili ni gereza la Manyasini. Hakuna mti mkubwa karibu hapa wenye majani mapana kama haya. Na kwa nini limetobolewa katikati? Hii itakuwa inaashiria kitu ambacho hakina usalama. Mnapaswa kuongeza umakini. Kila eneo linalozunguka hili gereza, hakikisheni mnakuwa makini kwa kila sekunde.
Mimi nataka niwaambie wanapambazuko kitu kimoja. Huu utawala wa Dulazi hakuna hata mtu mmoja anaufagilia. Sawa, niwaambie kitu kimoja. Huu utawala wa Dulazi sisi tushauchoka. Nikiwa kama Togwa naongea kama shujaa wa pambazuko. Utawala wa Dulazi tumeuchoka. Dulazi lazima tumpindue. Kwanza Dulazi ananyanyasa Waimara. Hawezi kuwa kama chifu wetu wa mwanzo. Sawa. Bora wenyewe warembo mlivyokuja. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja, tutahakikisha tunampindua Dulazi.
Sasa tutawezaje kumpindua Udulazi?
Sasa masuala hayo yote niacheni mimi. Mimi si ndo shujaa wenu. Kwanza Togwa ni kiboko. Nani asiyojua kama Togwa ni kiboko? Togwa ni kiboko. Hiyo masuala ya kumpindua niacheni mimi. Nyinyi mtakuwa mnanifuata mimi kila ninachowaambia, sawa? Kwa sababu mimi si ndo shujaa wenu. Nani asiyomjua Togwa? Kila mtu anajua Togwa. Kwa hiyo tunataka tufanye mapinduzi. Dulazi au Dulazi. Oh. Dulazi. Pisheni waheshimiwa wapite, wewe pisha wewe. Nuri uangazie mashujaa wetu wa ardhi ya pambazuko. Mwisho maisha marefu. Hao mashujaa lazima waheshimu. Uishi maisha marefu baba. Baba. Uishi maisha marefu. Wapi? Nisikilizeni. Kikao kishaingiliwa na nyenyele. Tutaongea siku nyingine. Ah, nendeni. Wewe nendeni wewe. Tutaongea siku nyingine. Tutaongea siku nyingine. Haiwezekani wakatusema mpaka nilikuwa nazurika leo. Nilikuwa nazurika. Ah, we. Huko sendi huko. Oh.
Nyewe mabinti hamjui kusalimia? Hamjui kusalimia? Leo nataka nikaburudike na katoto kadogo, katoto kabichi. Nataka niende nikakitomase mwenyewe, nione ladha iliyokuwa nzuri, niisikilizie mpaka kundumbula kumtima kumoyo. Na huu ndio utakuwa utawala wa Dulazi, na amani itazidi kuendelea pambazuko. Kongola, hebu nikamatie huyu kabinti aka kamlembo nikaburudike naye.
Niache!
Nitafurahi sana mpaka kundumbula.
Niache!
Wewe
Msaidieni! Msaidieni!
tulia.
Niache! Niache!
Pambazuko la Afrika, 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 pambazuko